Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu ambayo tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya mkoa wa Shinyanga. Mkoa wa Shinyanga ulikuwa ni sehemu ya mkoa wa Ziwa Lake Province mpaka mwaka 1963 ulipoanzishwa rasmi ukiwa na wilaya tatu ambazo ni Maswa, Shinyanga na Kahama iliyomegwa kutoka mkoa wa Tabora. Kuanzia mwaka 1972 hadi mwaka 1982, serikali ya mkoa ilikuwa katika mfumo wa madaraka mkoani ambapo vyama vya ushirika, utemi na serikali za mitaa zilifutwa. Mkoa uliongozwa na mkuu wa mkoa ukifuatiwa na mkurugenzi wa maendeleo wa mkoa, yaani Regional Development Director, ambaye alisimamia wakuu wa idara mbalimbali. Muundo huu wa utawala ulitumika hadi mwaka 1997 ambapo ulibadilishwa kwa mujibu wa sheria ya tawala za mikoa, yaani Regional Administration Act namba 19 ya mwaka 1997. Sheria hiyo ilifuta cheo cha mkurugenzi wa maendeleo wa mkoa na kuanzisha cheo cha katibu tawala mkoa. Katibu tawala mkoa ndiye mtendaji mkuu wa shughuli za serikali katika mkoa. Mkoa wa Shinyanga uliendelea kukua ambapo maeneo mapya ya utawala yalianzishwa na kufikia wilaya 7 ambazo ni Kahama, Bukombe, Maswa, Kishapu, Bariadi, Meatu na Shinyanga. Aidha, kuanzia mwaka wa 2012, kutokana na mkoa kukidhi vigezo muhimu vya kitaifa vya uzalishaji maeneo mapya ya utawala, serikali ilifanya uamuzi wa kuanzisha maeneo mapya ya utawala ambapo mikoa mipya ya Simiyu na Geita ilianzishwa ikiwa imemega baadhi ya wilaya za mkoa wa Shinyanga. Wilaya za Bariadi, Maswa na Meatu zilimegwa kuanzia mkoa wa Simiyu na wilaya ya Bukombe ilipelekwa mkoa mpya wa Geita. Aidha, mkoa wa Shinyanga uliongeza maeneo ya kiutawala kwa kuanzisha halmashauri mpya za Kahama mji mnamo mwaka wa 2012, Msalala na Ushetu mwaka wa 2013 ambazo zilitokana na kugawanywa kwa wilaya ya Kahama. Uamuzi huu wa serikali ulilenga kuboresha huduma za kiutawala na maendeleo ili wananchi waweze kujipatia kwa ukaribu zaidi. Mkoa wa Shinyanga uko kaskazini magharibi mwa Tanzania na kusini mwa Ziwa Victoria. Mkoa unapakana na mikoa ya Mwanza, Simiyu na Geita kwa upande wa kaskazini. Upande wa mashariki mkoa wa Simiyu, upande wa magharibi mkoa wa Geita, upande wa kusini mkoa wa Tabora, na mkoa uko kati ya nyuzi za latitude 30 na 12, 40 na 27 kusini mwa ikweta na nyuzi za longitudo 310, 29, 340, 18 mashariki ya Greenwich. Mkoa wa Shinyanga una eneo la kilomita za mraba 18,555. Na hii ilikuwa ni historia ya mkoa wa Shinyanga ambayo imeletwa kwenu na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.